Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, it's Friday, Ijumaa hii hapa tarehe 21 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Ijumaa hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaanza na Nipashe. Nipashe wewe wanatupasha kwamba mauaji wenye albino, anakwambia waziri mkuu ametangaza vita rasmi, operesheni anakwambia maalum kila halmashauri. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta katika taarifa hii vyema kabisa. Wanasema kwamba mwili wa rasi wa Kilimanjaro wa agwa umi ainisha upekee. Anakwambia rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Kipindupindu cha ua wawili Lupaso Masasi pale. Juventus Lazio anakwambia za mwania Greenwood. Hili hapa gazeti la Nipashe hapa mbele wanatuambia kwamba Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Ukurasa wa pili unaikuta habari vyema kabisa hii hapa, anakwambia joto limeua maujaji takriban 900, kati yao 800 kutoka Misri. Pia ukurasa wa 19 unaikuta vizuri ya habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Moja kwa moja tukakamate Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wenye kwamba aliyefukuzwa kazi atumia fedha vyombo vya habari kuichafua taasisi yake. Mradi wa JNHPP wafikia asilimia 98.1 kukamilika. Wanufaika wa BBT anakuambia wavuna ekari karibia 620 kati ya 1772 anakuambia za alizeti. Aha. Sawa, gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania ukurasa wake wa nyuma ukiligeuzwa na kuambia TFF Yanga bado haiwezi kufanya lolote katika dirisha la usajili. Simba Sport Club anakuambia hapa yaliyomkuta Oka akiwa Simba yampata Yanga, ukurasa wa 14. Habari hiyo unaikuta vizuri kabisa katika gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine hili hapa mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba serikali yajitia kitanzi upya. Anakuambia waziri mkuu ataja mkakati maagizo kuwalinda wenye ualbino nchi nzima. Anakuambia wadau waibuka na mitazamo tofauti. Sawa, sababu polisi kumkomalia Dr. Nawanda. Unaikuta habari hiyo hapo. Pia anakuambia DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi bilioni 36. Aha, sawa. Waziri apokea, anakuambia apokewa kwa mabango ya kudai maji Dar es Salaam, na wanakuambia maandamano yamepiga hodi mpya kule Kenya, haishikiki kwa kasi. Ukurasa wa 6 unaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tena tukakamata gazeti jingine hili hapa la Habari Leo, wenyewe wanatuambia kwamba operation maalum kusaka wauaji wa albino. Aha, mpango amekwambia amekemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni. TASAF sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto. Wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Chalamila anasema kwamba kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam, serikali ya onya wezi kuambia kwenye matukio ya ajali. Rais wa Guinea Bissau aja kwa ziara ya siku tatu nchini Tanzania. Ukurasa nyuma habari leo wanatuambia kwamba Ndumbaro havibana vyama katika ukaguzi wa hesabu za fedha Tanzania yapaa ubora wa viwango FIFA. Anakuambia hapa huyu ni Moksine afunga vioo soka la Tanzania. Tunavuka maji moja kwa moja twende mpaka kule Zanzibari, tunakutana na Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi, mila potofu dhaathiri wajane. Anasema pia Majaliwa awapa kazi ma RC pamoja na ma DC katika ulinzi wa albino. Serikali kuviamrisha vivutio vya utalii pale Soraga. Sawa, NATO ya kero na ushirikiano wa Korea. Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara nchini Tanzania. Hili hapa Habari Leo unalikamata katika kurasa zake za mbele kabisa hapo, na ukurasa wake wa nyuma wanasema JKU zimamoto nani kutawazwa ubingwa kesho. Wanasema safisha safisha ya pamba moto Simba.
Wanasema Kundemba Hard Rock zapigania robo roho kutoshuka daraja. Wanasema Kundemba Hard Rock zapigania roho kushuka daraja. Ukashike Majira. Majira sasa wanatuambia kwamba Kikwete afunguka, amesema Rais Samia amemfunika. Anasema ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake. TANESCO nao watekeleza maelekezo yake. Rais wa Guinea Bissau kuanza ziara ya siku 3 nchini Tanzania. Pia hapo wanakuambia ma-RC pamoja na ma-DC wakabidhiwa jukumu katika ulinzi wa wenye albino nchini. RC Chalamila tangaza msako katika waganga wa jadi. Viongozi wa dini wapewa maelekezo katika uchaguzi ujao, mkakati kuhakikisha usalama ubora vyakula katika mifugo. Watu 34 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Ukurasa nyuma Majira hili hapo nakwambia Simba Sport Club kutambulisha majembe ya nguvu 24 25. Anakwambia yampa thank you Kennedy Juma Kilima, mjumbe bodi ya wakurugenzi. Tanzania yapanda viwango vya FIFA. TFF wanasema kwamba hatuhusiki na kundi la udukuzi. Hili hapa Majira, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukakamata gazeti letu la Uhuru. Wanakuambia kwamba mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, serikali yatangaza operesheni maalum kuhusisha vyombo vya usalama, lengo la kutokomeza mtandao mzima. Viongozi wa dini, kimila pamoja na waganga tiba asilia wapewa maagizo mazito. Wanakuambia Dr. Mpango amekemea utoroshaji madini. Wanakuambia hapa kwamba wabunge wampongeza Dr. Samia kwa ongezeko la bajeti, wanaodaiwa tozo, maegesho magari kusakwa kila kona. DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. Ukurasa nyuma Uhuru wanasema serikali anakwambia vionya vyama vya michezo. Pia hapa nakwambia Konde Boy atoa ya moyoni Simba huu mwaka yampa jeuri Dayo. Samatta ataja sababu za kustafu Taifa Stars pale. Moja kwa moja tuende tukakamata wa Machinga, mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba mauaji asimwe, waziri mkuu awapa kibarua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wanakwambia AFSCT kuongeza mauzo ya nje na kuboresha uwiano wa biashara. Dr. Mpapai alani mauaji ya albino. Wanakwambia INEC ya wataka watendaji uboreshaji kutunza vifaa. Chalamila atangaza kiama kwa waganga wa kienyeji. Waziri Ummy azindua kampuni tanzu ya MSD Company Limited. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kwamba Kennedy nje, Lameck Lawi ndani Simba Sport Club KMC. Waziri Junior yuko humu. Bodi ya ligi ya kili Azamu akwambia imebeba ligi kuu. Sawa, hili hapa Mwanahabari wanatuambia serikali kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa watu wenye albino. TARURA watakiwa kuongeza umakini kwa wakandarasi. Sultan Suleimani ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu katika shirika la nyumba pale Zanzibar. RC Chalamila amesema kwamba hawaogopi waganga wa jadi kuanza zoezi la kuwasafisha Dar es Salaam. Wabunge waishauri serikali kuhusu njia ya kuongeza kasi ya kukuza uchumi. Ukurasa nyuma hapo nakwambia Kennedy Juma naye kwa heri. Simba Sport Club Chelsea wavutiwa na huyu mwamba. Liverpool kuzifunika Man United pamoja na Chelsea. Man United haitaongeza mkataba na Bruno. Sawa, moja kwa moja tukakamate uelekeo hili hapa, wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi ampongeza na apongeza uhusiano wa Tanzania pamoja na AU. Mauaji albino serikali ya charuka. Majaliwa atoa maelekezo mazito kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Aliyekuwa Ras Kilimanjaro kuzika Songwe kesho. Mahujaji 575 wafariki kwa joto kali kule Maka. Ukurasa nyuma uelekeo na kuambia Simba yawegeukia Mwape Kelvin Kapumbu anakuambia Wazesco. Manungu amvuta Kalima Msimbazi. Yanga Mamelodi za mgombea nyota wa Orlando.
Sawa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukamalize na gazeti letu la michezo na burudani. Hili hapa gazeti la Mwanaspoti. Wanatuambiaje siku ya leo? Mwanaspoti wenyewe wanasema kambi mpya Yanga noma. Wanasema Luizi avunja ukimya Simba, wakali kutupia pointi za kikapu. Wanasema kesi za FIFA, shida ipo hapa. Na katika ukurasa wake wa nyuma wanasema kwamba Bruno Guimaraes anukia Arsenal, Simba yaanika sababu kuacha Luizi pamoja na Morrison Kennedy Juma. Bodi ya ligi kuu anakuambia kuja na dawa, anakuambia uamiliki timu zaidi ya mbili, pia kupiga stop tabia ya klabu kuhama makazi pamoja na umiliki ndani ya msimu mmoja. Sawa mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo niko nimekuandalia leo hii Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa ya tarehe 21 mwezi wa sita mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Hii hapa ni Mkatavi TV.